بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya suratul Kahf, ikiwa leo tumefikia aya ya 107. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، hakika wale walioamini na wakatenda mema, kanat lahum jannatul firdaus nuzula, mafikio yao yatakuwa kwenye pepo za Firdaus, khalidina fiha, watakaa humo milele, la yabghuna anha hiwala, hawatataka kuondoka. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا، أي إن الذين آمنوا بقلوبهم وعملوا الصالحات بجوارحهم، hakika wale walioamini kwa nyoyo zao kisha wakatenda mema kwa viungo vyao. Washamala hadha alwasfu jamia ad-din, na wasifu huu aliutaja Allah subhanahu wa ta'ala, amanu wa amilu salihat, umekusanya dini yote, aqaidahu wa a'malahu, usulahu wa furu'ahu adh-dhahirata wal-batina, imekusanya ndani yake itikadi ambayo ndiyo iman, na imekusanya ndani yake matendo ambayo ni amal salih, imekusanya misingi na furuu zilizo wazi na amali za moyo. Fahaulai ala ikhtilafi tabaqatihim min al-iman wal amal salih lahum jannat al-firdaus. Hawa waliosifika na sifa hii pamoja na kutofautiana katika tabaka za iman na amali njema, bimaana wengine amali zao ni zaidi kuliko wengine, wengine imani zao ni zaidi kuliko wengine, lakini wote hawa lahum jannatul firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia mabustani ya pepo ya Firdaus. Qala rahimahullah: yuhtamalu anna almurada bi jannatil firdaus a'la aljanna wa awsatuha wa afdaluha. Kuna ihtimal kuwa hapa jannatul firdaus inayokusudiwa ni ile pepo iliyo juu zaidi, iliyo nzuri zaidi na bora. Wa anna hadha thawab liman kammala al-imana wal amal as-salih wa hum al-anbiya wal muqarrabun. Na kuwa malipo haya ya kupewa jannatul firdaus ni kwa yule ambaye imani yake itakamilika, kadhalika na amali njema, na hawa ni mitume na al-muqarrabun, waumini ambao wako katika daraja ya juu kabisa. Na hawa utawaona katika suratu Al-Waqi'a. Allah subhanahu wa ta'ala alitaja matabaka mbalimbali ya waumini katika suratu Al-Waqi'a. Wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, kisha akataja malipo yao na pepo watakayoingiza.
Kisha akauliza wa ashabul yamin ma ashabul yamin, na hawa daraja yao ni chini ya wale muqarrabun. Na ukitizama katika suratul Waqi'a utakuta mpaka zile neema za peponi alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala za hawa muqarrabun ni tofauti na ashabul yamin. Kwa mfano, utasikia mara nyingi miongoni mwetu watu wakizungumza subhana, fanya amali uende peponi, utapata hur ain kule, wa hurun ain. Lakini sio kila anaingia peponi atapewa hurul ain, sio kila anaingia peponi. Hawa hurul ain Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia almuqarrabun. Ama hawa ashabul yamin ni tofauti, na watu watafautiana kwa daraja. Kwa ukizungumza hurul ain ujue kuna amali kubwa zatakikana zifanywe, ndiyo mahari eti waiandaa kwa ajili ya wanawake wale wa peponi. Ingawa hawa ashabul yamin na almuqarrabun wote watakapoingia peponi, kila mmoja atajiona hakuna mfano wake katika neema alizokuwa nazo, ingawa ule ukweli wa mambo hajui kumbe kuna watu ambao daraja zao ni za juu mno, neema zao ni kubwa mno. Allah atamridhisha pale alipo. Kwa hivyo mitume na wale muqarrabun, kusudia hawa ndio wameandaliwa daraja za juu kabisa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza na kutuambia, idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus, mnapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo muombeni firdaus, fa innahu a'la aljanna, sehemu ya juu kabisa ya peponi, daraja za juu. Wama dhalika ala Allah biaziz, si jambo zito wala kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumuingiza yoyote katika waja wake katika firdaus. Na hapa ndio utasikia baadhi ya watu sema, bwana wewe omba tu uingie huko peponi, bora tu uingie peponi, hata pale nje pia kuliko kwenda motoni. Hapa hakuna himma alia. Mtume sallam mpaka katika dua atuhimiza tuwe na himma za hali ya juu. Unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo, si pepo tu. Mtume sallam akamwambia fasaluhu alfirdaus, umuombe ni jannatul firdaus, kwa sababu ndiyo janna iliyo juu na iliyo bora zaidi. Sallallahu yaj'alna min ahliha. ويحتمل أن يراد بها جميع منازل الجنان. Na kuna ihtimali kuwa hapa kinachokusudiwa ni yani tabaka tofauti tofauti za peponi zote za kusudiwa kwa jina la Firdaus katika hii aya. Fayashmalu hadha thawab jami'a tabaqati ahli al-iman min al-muqarrabin wal-abrar wal-muqtasidin kullun bihasabi halihi. Na kuwa malipo haya aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala yamewakusanya matabaka yote ya watu wa imani, wale muqarrabin ambao ndio wenye tabaka la juu kabisa, kisha kuna wale al-abrar, wale wema ambao wako katika tabaka la pili, kisha kuna wale al-muqtasidin, na hawa wako chini ya hawa, kila mmoja kulingana na hali yake. ثم قال الإمام السعدي وهذا أولى المعنيين لعمومه، نهي معنى pili ni aula zaidi kwa sababu itakuwa imeenea zaidi. Bimaana innal ladhina amanu wa amilu salihat, waingia matabaka yote hapo. Muhimu ameamini na kufanya mema. Kanat lahum jannatul firdaus nuzula, sema hapa pamoja na kuwa imetajwa jannatul firdaus, lakini kila mmoja atapewa kulingana na hali yake, kulingana na imani yake, kulingana na amali yake. Walikullin darajat mimma amilu. Huwezi mtu wa kawaida kwa mfano kuwa sawa na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, bila shaka daraja zao ziko juu. Na huwezi wewe katika ummati Muhammad ambaye si sahaba uwe sawa katika daraja ya peponi na masahaba wa Mtume sallam. Ni kila mmoja atawekwa katika nini daraja yake, lakini wote wako katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال وهذا أولى المعنيين لعمومه ولذكر الجنة بلفظ الجمع المضاف إلى الفردوس. Na pia sababu ya kuwa maana hii ya pili ndiyo bora zaidi, imetajwa pepo hapa kwa lafdhi ya jam' ambao imeidhifishwa kwa Firdaus, jannatul Firdaus, kaja jannat jam' kisha ikanasibishwa na Firdaus. ولأن الفردوس يطلق على البستان المحتوي على الكرم أو الأشجار الملتفة وهذا صادق على جميع الجنة. نكوى Firdaus yaweza kutajwa ikakusudiwa bustani ambalo lina miti ya mizabibu na kuna miti mingi inaoshikana, na hili jambo lipo katika pepo yote. Fajannatul Firdaus nuzulun, Jannatul Firdaus ndiyo mashukio na karamu ya watu wa peponi. Nuzulun wa dhiyafatun li ahli al-iman wal amal salih, ndiyo mashukio watakayoshukia watu wa iman na wanaofanya amali njema. Qala wa ayu dhiyafatin ajallu wa akbaru wa a'zamu min hadhihi ad-dhiyafa, kuna ugeni kweli mkubwa zaidi, mtukufu zaidi kama mtu kupokelewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa mashukio yake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhtawiyati ala kulli na'imin lilqulubi wal arwahi wal abdan, pepo ambayo ndani yake muna kila aina ya neema ya nyoyo na roho na kiwiliwili. Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, na ndani yake kuna kila ambacho kinachotamaniwa na nafsi, na ndani yake kuna kila ambacho ni chenye kupumbaza macho ya mwanadamu. Min almanazil alaniqa, kuna majumba kule yaliyojengwa kwa uzuri sana ndani ya pepo ya Allah azza wa jalla. Yataka tufahamu kuwa aliyeiumba pepo ni Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Leo hapa duniani mtu aweza kupita katika nyumba imejengwa kwa uzuri wa hali ya juu sana na namna ilivyopangika, ukamuona mtu amekaa atizama hayran, yani vipi hii nyumba imejengwa ikawa na uzuri wa namna hii? Sasa huyo aliyejenga binadamu, kef ikiwa aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, ule uzuri utakuwa ulioje katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndani yake fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun min al-manazil al-aniqa والرياض الناظرة, kuna mabustani kule ndani yenye kupumbaza macho mazuri, wal ashjar al-muthmira, na kuna miti yenye matunda. Na miti haya kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala namna yatakavyokuwa ni kuwa mtu hatopata tabu katika kutunda yale matunda. Mtu apate tabu akiwa amekaa aweza kutunda, akiwa amelala aweza kutunda, akiwa amesimama aweza kutunda. Kwa hali yoyote anayokuwa nayo mwanadamu hakuna tabu. Mpaka chemchemu za maji za peponi Allah subhanahu wa ta'ala asema yufajirunaha tafjira, yufajirunaha ay ahli aljanna, bimaana ile chemchemu ikiwa iko kule mbali ya maji na wewe umekaa hapa waweza kutoboa yako hapo, kutoka wewe mwenyewe ya karibu na wewe vile unavyotaka wewe. Watuyuri almugharrida almushjiya, kuna ndege walio na sauti nzuri wanaoimba kwa sauti nzuri. Walmaakil alladhidha, na vyakula vitamu. Almasharib alshahiyya, na vinywaji vizuri vitamu. Peponi kutakuwa na mito. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fiha anharun min ma'in ghairi asin, na ndani yake pia wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, na ndani ya pepo hiyo hiyo wa anharun min asalin musaffa wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu. Ushawahi kufikiria wewe kuna mito yapita ya maziwa na maziwa yale hayabadiliki ladha yake? Yani bimaana hapa maziwa ukiawacha wazi, sahau tu siku moja usiku, ukiamka asubuhi utakula lala, maziwa yashabadilika. Hebu maji yaweke yasahau wiki tu, si wiki, siku moja tu kwenye jua kali, kwenye gari, sahau chupa yako ya maji, kama hayanywika tena, hayanuki tena. Na asali tununua tu yabidi, lakini mara tu wakuta asali imejaa vumbi kule chini. Yalla, tutafanyaje? Lakini peponi hakuna swala hilo, mito yapita asali na khamr ambayo hapa duniani watu wakinywa pombe Ni kama mtu amekwenda kununua uenda wazimu akauvaa kichwani. Ndio kaona Ibn al-Wardi rahimahullah alipoizungumza pombe akasema, kaifa yas'a fi jununin man aqal, vipi mtu atakimbilia uenda wazimu na yeye ana akili? Akishakunwa lile pombe hulewa, akawa hajielewi, akafanya vituko, pengine akafanya mambo ya aibu mbele mpaka ya watoto wake aliowazaa. Lakini katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala lile pombe halileweshi, tamu na halileweshi, baydha ladhatan lisharibin, tamu kwa wale wenye kunywa. Hautawapata wakinywa pombe kama lile wakizungumza maneno ya kipuzi, wala wakilewa, wala wakiumwa na vichwa. Wanisaa alhisan, na kwa wanaume kuna wanawake wazuri peponi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wa peponi, na mwenye kuwaozesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wazawajnahum bihurin ain, kwa ajili ya watu wa peponi Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia. Wajua uzuri wake, mfano wake Allah asema kaannahunna baydhun maknun, zile lulu zile ambazo hazijaguswa na mkono wa binadamu zinapofunguliwa ndani ya bahari pale, ni mfano tu. Hebu ukipita siku moja kwa sonara, si wa Kenya, wa Arabuni hapa, maanake za kutolewa viplastiki ukaambiwa lulu ni hii. Ukipita kwa sonara, naomba fanya kitu kimoja, muombe yule sonara akuonyeshe lulu ziko vipi, ama mwambie al-lu'lu wal marjan, sio ndio mfano Allah aliopiga? Mwambie hebu nionyeshe lulu ziko vipi na marjan ziko vipi. Mwanzo huzigusi hizo, wewe angalia tu. Mwambie hizo usiziguse, wewe angalia tu, kisha utasawar watakuja kuwa vipi wanawake wa peponi siku hiyo. Wallahi ni neema ambayo hakuna mfano wake. Walkhadam walwildan, na kuna wale wanaokutumikia na watoto. Wal anhar sariha, na mito inayopita kila wakati. Wal manadhir raiqa, na mandhar safi nzuri zenye kufurahisha. Wal jamal alhissi wal ma'nawi wan ni'mati daima, na kuna uzuri wa hisia wa kuona hivi na uzuri wa maanawi, ule utulivu wa moyo watakaopata watu wa peponi. Neema zenye kudumu. Wa a'la dhalika wa afdaluhu wa ajalluhu, na neema iliyo juu zaidi na tukufu zaidi, at-tana'umu bilqurbi min arrahman wa nailu ridahu, ni kuneemeka kwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala arrahman, na kupata radhi za Allah, alladhi huwa akbaru na'imil janna, na hii ndiyo neema kubwa zaidi katika neema za watu wa peponi. Watamattu bi ru'yati wajhihi alkarim, na kustarehe kwa kuutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu. Bimaana watu wa peponi watakuwa wakimuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na kila wanapomuona Allah subhanahu wa ta'ala watazidi kuwa wazuri zaidi, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallam, inna fil jannati suqan, katika pepo kuna nini? Kuna soko. Na huko wakienda wakirudi, wakishamuona Allah subhanahu wa ta'ala, wakirudi manyumbani mwao, wake zao watawaambia laqad izdadtum jamalan, mmezidi kuwa wazuri juu ya ule uzuri mliokuwa nao. Ama hapa kwetu wewe hujaona kama waambiwa mbona ukuwa mzee, mbona sura zako zimekuwa hivi, ndio waambiwa wenda hivyo. Kule hakuna kuisha, kwa kila siku mambo yawa mazuri zaidi. Lakini hapa vile kuna kuisha, ndio ukaona waulizwa mbona unzeeka, kama mtu hujaonana naye miaka, do jamaa amebadilika kweli kweli, huyu ashakuwa hivi ashakuwa vile, kinyume na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamai kalami ar-rauf ar-rahim, waonaje wazungumza na Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, watu wa peponi wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi tilka dhiyafa, ni ugeni mbora ulioje huo. Ma ajallaha wa ajmalaha wa adwamaha wa akmalaha, ni uzuri ulioje wa ugeni huo na utukufu ulioje wa ugeni huo wenye kudumu na uliokamilika. Wa hiya a'zamu min an yuhita biha wasfu ahad min alkhalaiq, na neema ya peponi ni kubwa zaidi kuliko mtu kuweza kuisifu na kuieleza. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hadith qudsi, a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, neema ambazo hakuna jicho lishawahi kuona, wala udhunun sami'at, Wala sikio halijawahi kusikia. Bimaana hata ukaelezewa vipi wewe bado hujasikia wewe neema ya peponi. Bali wala khatara ala qalbi bashar, hata kupita pita katika moyo wa mwanadamu haijatokea kupita kuwaza ile neema iliyoko ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وهي أعظم من أن يحيط بها وصف أحد من الخلائق أو تخطر على القلوب. Hata kupita pita pia katika moyo ile fikra pia haiwezi kufikia neema ya peponi ilivyo. فلو علم العباد بعض ذلك النعيم علما حقيقيا يصل إلى القلوب أو إلى قلوبهم، لو كما واجه الإمام سعد يسمى wangejua baadhi ya zile neema, si zote, baadhi, kwa ilmu ya uhakika inayofika ndani ya nyoyo zao, latarat ilaiha qulubuhum bil ashwaq, nyoyo zao zingelikuwa zaruka kwa shauku ya kutamani kuingia katika pepo ya Allah. Wala taqatta'at arwahuhum min alam alfiraq, na roho zao zingekatika kwa uchungu wa kukosa neema kama ile. Wala saru ilaiha zurafatin wa wahdanan, na wangelikuwa waelekea katika pepo ya Allah kwa makundi na mmoja mmoja kwa kufanya amali njema. Walam yu'thiru alaiha dunya fania, wasingelitanguliza juu yake hii dunia ambayo itaondoka na kuisha. Waladhatin munaghasatin mutalashia, na ladha ambazo katikati yake utapata kile chenye kukusakama, chenye kukuudhi ndani yake, na ladha ambazo hazina kuendelea. Yatosheleza mtu kuwa hana raha katika hii dunia na chochote katika neema ambayo aona anayo kuwa akikumbuka na mauti. Wewe muangalie mtu ambaye yustarehe, pengine uko katika starehe fulani nini, mwambie wajua utakufa, wewe ushaharibu. Nakumbuka mzee mmoja tulikuwa katika safari, ikawa ikifika wakati wa swala kumwambia twende tukaswali bwana, ati ingeuka kutoka huko, mkimaliza kuswali katika ile safari ndio jitokeze. Kumbe alikuwa na tabu kuswali. Sasa siku moja tukamwambia, wajua bwana, una miaka mingapi? Namwambia sema na miaka 50 sijui na ngapi. Naambia wewe mbakisha kama 5 6 hivi. A'maru ummati baina 60 wa 70 wa qalla man yujawizu dhalika. Kwa hiyo sijui utakufa 60 ama 70, lakini kama 60 basi umbakisha bakisha vijimiaka vyako vidogo hivi, wewe wafa. Basi yeye akastahi tu kusema. Nilipoondoka mwambia mmoja sahibi yangu pale, yule antumwa. Anini mambo kutaja mauti mauti bwana? Watu hawataki kutajwa mauti, akikumbuka tu mauti, hata mtu akawa katika starehe gani, wallahi ile starehe pale pale yakatika. Pale pale yakatika. Lakini wewe waonaje watu wa peponi wako katika neema waliokuwa nayo? Hizi tulizozitaja ni mfano tu wa wasifu wa pepo. Kisha waitwa ya ahlal janna fayashraibun wa yanzurun, kama anavyosema Mtume sallam, wakao wachungulia. Wa ya ahlan nar, na watu wa motoni waitwa pia wao wachungulie. Kisha yaletwe mauti katika sura ya kondoo, kisha waulizwe ataarifuna hadha, mumjua huyu? Na wote washaonja mauti. Qalu bala, naam, tunajua ni mauti. Qala fayudhbahu almaut, pale pale yule kondoo atachinjwa, ndio mauti yachinjwa. Thumma yuqalu ya ahla aljanna khuludun fala maut, enyi watu wa peponi mtakaa milele hakuna tena mauti. Wa ya ahla an-nari khuludun fala maut, na nyinyi watu wa motoni waliyadhu billah mtakaa milele motoni hakuna mauti. Wale watu wa peponi watazidi furaha juu ya furaha waliokuwa nayo, kwa sababu wanayakini kuwa furaha ile haikatiki. Na watu wa motoni watazidi majuto juu ya majuto yao waliokuwa nayo, wakijua kuwa adhabu waliokuwa nayo haikatiki. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Watu wa motoni kila siku adhabu yazidi, kama vile watu wa peponi neema zao hazina upungufu, bali ni za daima na zazidi. Walam yufawitu awqatan tadhhabu dha'i'atan khasira, ingelikuwa watu wajua hili, wajua pepo na neema zake, wasingepoteza nyakati zao zikapotea kwa hasara. Yuqabilu kulla lahzatin minha min yuqabilu kullu lahzatin minha min an-na'im min al-hiqabi alaf mu'allafa. Kila wakati unaopoteza katika huu ulimwengu wakabiliana na miaka mengi sana ya peponi ya neema. Bimaana lau kama ule wakati ungeutumia kwa jambo la kheri, ingelikuwa ni sababu ya wewe kupata neema zaidi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin al-ghaflata shamalat, lakini ni ghafla imeenea kwa watu. Wal imana dha'ufa, na imani imekuwa dhaifu. Wal ilma qalla, na elimu imekuwa chache. Wal irada tanafadhat, na ile bidii na irada Pia imeondoka. Fakana makan, ndio ukaona hali zetu zimekuwa katika ile hali tulizonazo. Wala haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. Wa qawluhu khalidina fiha hadha huwa tamamu an-na'im. Aliposema khalidina fiha ndiyo kutimia sasa ile neema ya watu wa peponi. Inna fiha an-na'im al-kamil wa min tamamihi annahu la yanqati. Katika pepo kuna neema iliyotimia kamili, na katika ukamilifu wake ni kuwa haikatiki. La yabghuna anha hiwala, ay tahawulan wala intiqalan, hawatatamani kuondoka katika ile sehemu walioko kwenda nyingine. Liannahum la yarawna illa ma yu'jibuhum wa yubhijuhum, kwa sababu hawaoni isipokuwa kile kinachowafurahisha nyoyo zao. Kila anapotizama akuta chenye kumfurahisha nyoyo moyo wake, atatamani lini kuondoka mahali kama pale. Wayusirruhum wayufrihuhum, kila anachokiona chamfurahisha. Wala yarawna na'iman fawqa ma hum fi, na hawataona neema juu ya ile ambayo wako ndani yake. Kwa yoyote anaingia peponi, hata akawa katika daraja ya chini kabisa, yule wa mwisho aliokolewa na moto akatolewa motoni akapelekwa peponi, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, adna ahli aljanna, yule mtu wa chini kabisa katika pepo ya Allah, atakapopewa ile neema, manake ataambiwa, je, waridhia upewe kama mfano wa mfalme mkubwa katika wafalme wa duniani? Atasema ndiyo ya Rabb, natosheka. Akamwambia lakadhalika, ile ushapata, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, atakariri mara nyingi, na mfano wake na mfano wake na mfano wake, yani zaidi ya hiyo mara kadhaa, ukamwona apewa neema kama ile, mpaka atasema radhitu ya Rabbi, radhitu ya Rabbi, nimeridhia ewe Mola wangu, tosha, nimeridhia. Kisha atakuwa sema hakuna mtu amepewa neema kama niliyopewa mimi. Huna habari wewe, huna habari wewe. Kuna watu huko wako katika neema ya ajabu kabisa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atamridhisha huyo pale aliko kulingana na amali zake. Kwa hivyo ni hapa duniani watu wajiandae, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Waweza kusema tu pepo iko hivi, pepo iko vile, lakini je, tumejiandaa kwa amali njema ili tupate malipo hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Pepo ni ghali, pepo ni ghali, yahitaji amal na juhud katika ibada na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni miaka michache tu, hakuna mtu ambaye ana dhamana ya kuishi hata dakika moja baada ya pale alipokaa. Kwa hivyo maadamu hatuna dhamana, basi tujiandae katika maisha ambayo yatakuwa ni ya milele, hayataisha. Allahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.